Hapo ndio weka kwa Samuel John. Nafasi ile tafanya nini? Ngoma anaweka kwenye nyavu baada ya kumkaba kwa muda mrefu na vifaulu vidogo vidogo vya hapa na pale. Ye yule mdogo mdogo anawauliza tu, sijui ni wagongee ukwaju. Wanatangulia Azam FC. Iliwachukua zaidi ya dakika 31. Wamefika na mambo yanabadilika, scoreboard imebadilika. Alitoa vibaya ile beki Samuel John ambaye mara zote alikuwa akitembea na ngoma. Ikamkuta Donald Ndombo Ngoma. Wakati huu hakuwa na cha kufanya, hakuangalia kama Batezi alishakuwa naye kwenye timu ya Yanga wakacheza pamoja, hakuangalia hilo. Wameanza kuona fupi Azam. Bruce anaitumbukiza ndani kule, bado inazagazaga Yakubu, bado nafasi nyingine inawekwa ndani ya nyavu. Ndani ya Mo, beki ambaye alikuwa na muda mrefu akiguza Mo ameweka goli la pili Daniel Amoah. Kona ilianza fupi tule na Jodi Ela. Bruce Kango akaitumbukiza ndani. Mpira ukaka unadunda dunda hauna mwenyewe hivi. Mashambulizi kule mbele walikuwa mabeki wote wakati Yakubu pamoja na Dani. Azam akaenda kupumzika na magoli mawili kibindoni kwa ajili ya kujipanga kuja kwenye kipindi cha pili. Alipiga Yakubu ile, lakini alipocheza tu Ali Mustafa Mtinge kakutana ndani ya Mo akaumalizia tu.